Madiwani wa Halmashauri ya Wilaya Misungwi mkoani Mwanza wameingiwa na wasiwasi wa kukosa kura za wananchi kutokana na maeneo yao. Wakizungumza leo Julai 31 mwaka 2024 wakiwa kwenye kikao cha robo mwaka kuanzia Aprili hadi Juni 30 mwaka 2024 cha baraza la madiwani, wamesema mbali na kuwa na hofu ya kukosa kura, pia vyama vya upinzani vitatumia nafasi hiyo kuwateka wananchi na wanachama wao.
Hatutendei haki, Mheshimiwa Mwenyekiti, yaani kwa kweli natamani hata nilie kabisa. Yaani wewe sasa ni saa 9 sisi, yaani tukafe, wewe upo unakula mawe. Niseme kihaya mawe. Haiwezekani mtendaji wa kazi unatenda mambo ya namna hiyo, hela unazo, kazi za ovyo ovyo za namna hiyo. Leo maji yanatoka, kesho asitoke, hivyo hivyo tu, yale chakula tu ofisini tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunabembelezea nini kwenye utekelezaji?
Ukweli kwenye maji, kama ni mgonjwa anapumulia kwenye mashine. Sisi ni akina mama. Mama huyu rais wetu ameamua kutua ndoo kichwani, lakini sasa hela nyingi zinashushwa, miradi haitekelezwi, miradi haiishi. Maana tunaenda kuingia kwenye uchaguzi na sisi hawa madiwani ndio tutasimama kwenye majukwaa. Jamani, mbona hatumtendei haki rais wetu? Hela nyingi zinatoka, lakini miradi haikamiliki, kulikoni?
Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara zote wilaya ya Misungwi ni mbovu. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, ukizingatia kila mtu, sisi madiwani anatetea kitumbua chake. Tunaelekea kwenye uchaguzi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini changamoto kubwa kabisa kwenye kata zetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kati ya vitu ambavyo wananchi wanatulalamikia sana wilaya yetu ya Misungwi ni maji. Hakuna kilio kingine. Ni kweli kuna barabara na nini na nini na nini, lakini maji mpaka wanatushangaa kwamba Misungwi kuna shida gani? Hatuna madiwani, hatuna mbunge, kwa nini maji watu wa Kwimba wanywe maji? Sisi hapa Misungwi hatuna maji. Ni kweli kuna miradi imekwisha kamilika kama alivyosema manager, lakini vile vile mimi niliongea na manager nikiwa kwenye mkutano wa hadhara, nilihojiwa sana, mheshimiwa, bila ya maji hatuelewani. Nikaamua nikumpigia simu manager, nikasema manager, niko kwa wananchi hapa wanahitaji majibu kuhusu maji. Akaniambia kwamba kuanzia mwezi wa 8 wataanza utekelezaji kuelekea kwenye eneo la kata yako. Sasa kupitia hichi kikao nataka athibitishe kwamba alichoniambia na wananchi wakasikiliza kilikuwa ni cha uhakika.
Akijibu changamoto ya maji, meneja Ruwasa wilaya Misungwi Marwa Kisibo amesema kati ya vijiji 101 wanavyohudumia wilayani humo mpaka sasa wamefikia vijiji 53 kwa huduma ya maji ya bomba na vijiji 42 kwa huduma ya visima vya pampu za mikono, hivyo kuifanya wilaya hiyo kufikia asilimia 73 ya utoaji huduma ya maji.
Hali ya utoaji wa huduma ya maji katika wilaya ya Misungwi hasa vijijini, sisi Misungwi tuna kata 27 na vijiji 115, lakini kwa RUWASA tunahudumia vijiji 101. Lakini kati ya hivi vijiji 101 tumeshafikia vijiji 53 kwa huduma ya maji ya bomba na vijiji 42 tumeshavifikia kwa maana ya huduma ya pampu za mikono zinazohudumiwa kwa pampu za mikono. Kwa hiyo wakati RUWASA inaanzishwa, wilaya ya Misungwi ilikuwa na asilimia 43 tu ya coverage ya utoaji wa huduma ya maji, lakini hadi tunavyoongea hivi tuko asilimia 73. Kwa hiyo unaweza ukaona serikali ilivyojitahidi kuhakikisha kwamba wananchi wanaoishi katika wilaya ya Misungwi na halmashauri ya Misungwi na vijiji vyake wanapata huduma ya maji. Lakini hiyo haitoshi, kama mlivyosikia kwenye taarifa, hadi robo ya nne tumetekeleza miradi 16 katika vijiji 73. Kwa hiyo tunaamini mpaka ifikapo 2025 tunaenda kutimiza lile lengo la ilani, kwa maana tunaifikia coverage kwa asilimia 85, kwa sababu miradi ambayo tunaitekeleza ikikamilika yote kwa pamoja inaenda kuhudumia wananchi 285,620. Naamini mpaka tunafikia kipindi na sisi hatuangalii tu uchaguzi, lakini tunaangalia ilani. Serikali imetuagiza sisi watu wadau wa maji au watu tunaosimamia utoaji wa huduma ya maji vijijini kwamba sisi ifikapo 2025 tuhakikishe tumefikisha asilimia 85 vijijini. Na kwa muda huu nikuhakikishie ndugu mtangazaji kwamba sisi Misungwi maelekezo haya ya ilani tunaenda kuyafikia na kuzidi kutokana na miradi ambayo sasa inaendelea kutekelezwa.
Kwa upande wake, kaimu meneja wa TARURA wilaya ya Misungwi Dickson Mwangwa amesema kutokana na athari za mvua kubwa zilizonyesha zimepelekea barabara nyingi nchini kuharibika, hivyo serikali imeanza matengenezo ya barabara za njia kuu na lami. Baada ya kumaliza wataanza maboresho na matengenezo ya barabara za vijijini.
Wanaangalia kwanza barabara kuu. Barabara kuu kwa maana zile barabara kama za lami, barabara za mikoa zinapewa kipaumbele zaidi kabla ya kwenda kwenye barabara zingine za vijiji. Kwa hiyo serikali imejaribu kurekebisha miundombinu, lakini kwanza imejaribu sana kuangalia katika sehemu hizo. Kwa hiyo kwa maana ya Misungwi sasa ni hizo barabara mbili ambazo tunaendelea kufuatilia, kama fedha ikipatikana tutarejesha, lakini vile vile na mambo mengine tutaendelea kuwasilishwa. Mipango mingine kama tumewasilisha hizo kazi za 2025 ambazo tumeruhusiwa, kwa maana sasa hivi tumeruhusiwa kutangaza katika kwa kiwango hicho, baadaye wataruhusu kutokana na maelekezo na vyanzo vya fedha vitakayopatikana. Lakini vile tumeendelea kuwasisitiza wakandarasi ambao wanaendelea kufanya hizi kazi. Kulikuwa na shida kidogo ya fedha, tunasubiri mfumo uwezekano kufunguliwa, fedha zikipatikana basi tuwalipe wanaodai ili tuweze kuwasukuma waweze kumaliza hizo kazi. Wamesuasua wengi kwa sababu ya hiyo fedha.
Naye mkuu wa wilaya hiyo Johari Samizi amezitaka TARURA na RUWASA kusimamia vyema fedha zinazotolewa na serikali, huku akizitaka mamlaka hizo kufanya kazi usiku na mchana ili hadi kufikia Disemba changamoto ziwe zimepungua kwa kiwango kikubwa.
Tubadilishe tabia, tuache kufanya shughuli za kibinadamu katika vyanzo vya maji na maeneo tengefu, ili basi nchi hii ambayo tunasema imebadilisha tabia na tunasema kuna mabadiliko ya tabia ya nchi, basi sisi Tanzania tuwe mabalozi wazuri duniani, kwa sababu tunaposema mabadiliko ya tabia ya nchi sio Tanzania peke yake, ni dunia nzima. Kwa hivyo, lakini wanasema kushukuru ni kuomba tena. Mimi binafsi nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa miradi mingi na mikubwa ambayo inaendelea kufanyika katika wilaya yetu ya Misungwi. Hilo halina shaka wala halina, pamoja na changamoto ndogo ndogo, lakini tunafahamu yaliyofanyika katika serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan hayajawahi kufanyika katika awamu zote.
Kutoka wilayani Misungwi mkoani Mwanza, mimi ni Anania Kajuni, Mwananchi Digital.